Projekti ya karibuni ya mwigizaji na mwongozaji filamu Adetokumboh M'Cormack ya The German King inayoelezea hadithi ya kweli ya King Rudolf Duala Manga Bell, mfalme wa Cameroon aliyekulia huko Ujerumani. Filamu hii basi ilishinda kipengele cha Best Actor kwenye tamasha la filamu za kimataifa la Rhode Island linalokubalika kwenye Oscar. Fuatilia ZJ kujua uhondo zaidi.
Our enemies will try to make you forget who you are.
Die beiden sind beste Freunde, genauso wie du und
I was born in the small West African country of Sierra Leone, and I grew up in Nairobi, Kenya for the most part.
Nilizaliwa katika nchi ndogo ya Afrika ya Magharibi ya Sierra Leone. Kwa kiasi kikubwa nilikulia Nairobi, Kenya. Nikiwa na umri mdogo tu niligundua kwamba nilikuwa nataka kuwa mwigizaji na niliigiza katika filamu ya kwanza nikiwa na umri wa miaka 12.
And at a very early age, I realized I wanted to be. At a very early age, I realized I wanted to be an actor. And I started my first movie at the age of 12, called The Great Elephant Escape.
Filamu hiyo iliitwa The Great Elephant Escape.
And that's when I realized, I think I want to do this for the rest of my life.
Hapo ndipo nilipobaini, unafahamu, nadhani nataka kufanya hivi katika maisha yangu.
As a filmmaker and also an actor, I've spent my time trying to find find compelling
Kama mwongozaji filamu na halafu kama mwigizaji, nilitumia muda wangu kujaribu kutafuta hadithi ambazo zina hamasa na kuvutia.
that I think people want to see.
Nidhani kuwa watu wanataka kuziona.
And so I spent a lot of my time reading a lot and I think society, specifically stories about the African diaspora.
Kwa hiyo nilitumia muda wangu mwingi kusoma sana na kusoma hadithi ambazo nidhani zinaweza kuibadili jamii kwa njia fulani, hasa hadithi kuhusu Waafrika wanaoishi nje au watu wanaoishi barani Afrika. Nilipokutana na hadithi ya German King ya Rudolf Duala Manga Bell, nilifadhaishwa sana na mwigizaji wakati huo.
When I came across the German King, the story of Rudolf Duala Manga Bell, I was very frustrated as an actor at the time, because a lot of positive images coming from the continent.
Sikuona mengi ya kufurahisha yanatoka barani humo. Kama ilikuwa ni filamu ya Hollywood iliyotengenezwa kuhusu Afrika, waigizaji walikuwa na mtizamo fulani wa kibaguzi.
If it was a Hollywood movie being made about Africa, the characters tended to be very stereotypical.
Siku zote ilikuwa si mtazamo mzuri.
It was always something negative.
Tulionyeshwa kama watu ambao mnataabika kutokana na magonjwa na umasikini na njaa na vita, na tunahitaji kuokolewa.
We were portrayed as people who, suffering from disease and poverty and famine and war and needing to be saved.
Nilisema, unafahamu, nataka kubadili mtazamo huu.
And I said, I want to change the narrative.
Nataka kuonyesha kuwa sisi ni watu wenye uwezo na nguvu.
I want to show us as a dignified.
What's the matter, Rudolf?
The Kaiser's like family. We were raised as brothers to go against him.
Wilhelm is not your family. Your skin will always be the color of the rich Cameroonian soil, and they will always walk over it as if they own it.
Your family would rule under German protection. I was approached by a young 10-year-old boy, and he comes up to me and he's with his dad, and he's very, very, very shy.
Ni punde tu nimeangalia German King ambayo imeshinda tuzo ya filamu fupi katika tamasha la filamu.
And I'm looking at him like, what's going on?
Nilifuatwa na kijana mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 10. Alikuwa na baba yake, alikuwa anaibu sana.
And his dad's like, he wants to tell you something. Okay, what is it?
Nilimwangalia kama vile anataka kumuuliza una nini.
And he goes, your film is my favorite.
Baba yake naye kama vile alitaka kuniambia jambo fulani.
And then he proceeds to tell me how he loved the character and just really loved the story.
Nikasema sawa, nini? Akasema filamu yako nimeipenda sana.
And I set out to make this film to inspire, young African boys because
Akaendelea kuniambia jinsi alivyompenda mwigizaji na hadithi yenyewe.
die beiden sind beste Freunde, genauso wie du und Rudolf diesem Alte waren.
Guten Tag, Kaiserin.
Ein perfekter schwarzer deutscher Prinz. Würde das dir gefallen?
Yes, sir. I serve at the pleasure of the Kaiser.
my goals for Africa are just to continue telling stories and allowing us to see ourselves in the way that we see ourselves.
Niliazimia kuitengeneza filamu hii ilikuwa kuwatia moyo vijana wa kiume wa Kiafrika, kwa sababu siku yapata hayo nilipokuwa nakuwa.
I think that is very important because once we are empowered, and once we see ourselves in a certain way, then other people can start seeing us and viewing us through the same lens that we see ourselves.
Unafahamu, siku na mtu wa kumwangalia ambaye ni shujaa kwenye filamu. Lakini hivi sasa nimegundua ni kubwa kuliko hilo. Niliweza kuwafahamisha sio tu vijana wa kiume, lakini pia wasichana wadogo, weupe, waasi, wazee na vijana. Ndio tumekuwa watu wa kuelezea hadithi, kumhamasisha kila mtu na kuieleza hadithi ambayo kila mtu anaweza kuhusisha na kuielewa vyema.